Karibu ndugu mtizamaji wetu wa RS Channel TZ. Dunia yetu tuliyokuwa nayo pana, kila kukicha kuna habari kede kede, na kwa bahati nzuri wa Afrika sasa hivi wamezinduka wengi, naona wana discuss mambo mbalimbali. Kuna ziara hivi karibuni ambayo rais wa Marekani Donald Trump kuelekea China. Watu wengi wamelikava vizuri, wameeleza vizuri walioyaeleza, lakini nimeona kuna changamoto moja watu wasioijua. Changamoto yenyewe ni hii hapa. Watu wengi wanadhani safari ya Marekani, Donald Trump rais wa Marekani na delegation kuelekea China ni safari kama tu ya kuhitaji msaada wa masuala ya migogoro ama vita vinavyoendelea Irani, yaani kumuhitaji Mchina kuhusu migogoro inayoendelea Irani. Lakini kuna zaidi ya hiyo hapo. Umeshaona? Sababu iko zaidi ya hiyo, na hiyo sababu ambayo iko zaidi ya hiyo ni kubwa kuliko hii. Cha kwanza, safari yenyewe kwanza ilitakiwa ifanyike miezi 4 iliyopita, yani imepangwa tokea miezi 4 iliyopita. Sasa ukishaangalia 4 ama 5, ukishaangalia unagundua kwamba ni kabla hata hii migogoro na vita vya Irani, maana huo mpango upo. Sasa kingine wachambuzi wanaelezea na wengi wao wameenda katika target ya kwamba Marekani kama kuomba suluhu ya mgogoro unaoendelea Irani ama vita, ni ile hali kwamba katika mjadala uliozungumziwa mada kuu ilikuwepo kama kuishawishi Marekani, kuishawishi China kwenda kuongea na Irani. Yes, katika hali kama hiyo kwa sasa lazima discussion iwe hiyo, lakini turudi nyuma, mimi nitakurudisha nyuma kidogo, China na Marekani. Kwa upande wangu na kwa uchambuzi wangu na kwa ufuatiliaji wangu, mimi naona China ni muhimu sana, ni mtegemezi mkuu sana wa Marekani hapo nyuma, na Marekani pia ni mtegemezi mkuu wa China, kwa maana tunaona maendeleo ya China kwa sasa, Marekani ana mchango mkubwa, na maendeleo ya Marekani pia bila shaka Mchina ana. Nikurudishe nyuma kati ya mwaka 1970 ni kwamba China alikuwa mshiriki mkuu wa Marekani kutokana na alikuwa kimkakati wa kusudi, kimkakati wa makusudi wa vita baridi, yani kipindi cha Cold War, vita baridi, kuhusu kukabiliana na umoja wa Kisovieti, yani Mchina alikuwa ni mshirika mkuu wa Marekani kutokana na juu ya vitisho vya Kisovieti. Umeshaona? Kwa hiyo China alipenda au alihitaji kuwa na mshirika mwenye nguvu. Kipindi hiko Soviet iko na nguvu na si mwingine alikuwa huyu huyu Marekani. Kwa hiyo unaona China kuitegemea Marekani kimkakati haikuanza leo, mwaka 1970. Umeshaona? Sasa sababu halisi ambayo Marekani ilifungua kwa Uchina miaka hiyo mwaka 1970, ufunguzi maarufu wa ziara ya rais ya kipindi hiko, Rais Richard Nixon. Kipindi hiko ilikuwa ni ziara nafikiri za kwanza kwanza zile, ufunguzi maarufu wa ziara ya Rais Richard Nixon mwaka 1972. Ulitokea kwa sababu ya siasa kubwa za nguvu duniani. Kwa hiyo hata hii msafara huu tunaona katika diskasi hiyo kwamba Xi Jinping akithibitisha China na Marekani ni nchi mbili muhimu sana kubwa duniani. Endapo kama zitaingia katika mzozo, basi ni tishio kubwa sana la kidunia. Kwa hiyo utaona kwamba tokea enzi ya Richard Nixon mwaka 1972. Umeshaona? Ehe, umeshaona ilitokea kwa sababu ya siasa kubwa za nguvu duniani. Kwa hiyo hapo tunaona kukabiliana na umoja wa Kisovieti. Sababu kuu, Marekani na China zote ziliogopa umoja wa Kisovieti, yaani China aliogopa umoja wa Kisovieti, lakini Marekani pia naye aliogopa umoja wa Kisovieti. Uchina na USSR tayari zilikuwa wapinzani. Ehe, mgawanyiko wa Sino Soviet. Umeshaona? Umeona Marekani ilitumia mkakati wa kibali kugawanya mamlaka za kikomunisti. Kwa hiyo hii ni stori fupi kwa maneno rahisi, adui wa adui yangu ni rafiki yangu. Kwa hiyo unaona China kwa zama hizo alikuwa akiogopa Soviet na Marekani pia akiogopa Soviet. Shirikisho la vita vya Vietnam, shinikizo la vita vya Vietnam, Marekani alitaka msaada wa kumaliza vita vya Vietnam. Alitumia wa China kwa sababu Uchina ilikuwa na ushawishi juu ya Vietnam kaskazini. Kwa hiyo tunaona Marekani pia katika vita vya Vietnam pia alitumia China kwenda kuwashawishi wa Vietnam kumaliza vita, na yote tunajua kwa historia fupi ni jinsi gani Marekani alipata hasara kubwa na ikipelekea hata kushindwa vita Vietnam. Umeona? China pia alitaka urahisi kutishiwa na Umoja wa Sovieti. Alitaka ushirikiano, mshirika mwenye nguvu ambaye sio mwingine kwa zama hizo ni Marekani huyo huyo. Kwa hiyo hapo tunaona kwanza China na Marekani haikuanza leo. Sasa tunakuja, je, ni kwa sababu ya vita vya Irani Marekani yani tunarudi katika historia, je, kama alivyokuwa ameitumia China kuishawishi Vietnam, je, sasa hivi pia anatumia hiyo? Kwa sasa hivi sasa naungana sasa na baadhi ya wachambuzi, maanake mimi nilikupeleka kwanza zamani kwamba hii sio tu kwa sababu kubwa ni Irani, ingawa pia ni sehemu ya sababu kubwa katika sababu kubwa mbili ama tatu. Kwa hiyo hapo tunaanza kuona kwamba lakini turudi nyuma tena katika zama hizo hizo, pia Irani alikuwa mshirika mkuu wa Marekani ama Marekani mshirika mkuu wa Irani. Kwa hiyo tunaona katika China hii tunaoiona leo, Marekani ina mchango mkubwa, ingawa pia Marekani hii tunaoiona leo China pia anaweza akawa pia sio anaweza, ana mchango mkubwa kama walivyoeleza pale wawote, pande mbili zote walikubaliana ni jinsi gani walishirikiana vya kutosha. Sasa ushirikiano kabla ya China inavyoonyesha, tukija hii 79, ina maana kwamba ule uchumi wa China kufikia mpaka ulipofikia sasa hatuto kuwa wa kweli bila kuishirikisha Marekani kuwa ilichangia kwa kiasi kikubwa. Sasa mchango huu kipindi hiko cha mapinduzi ya Irani pia mwaka 1979, kipindi cha utawala wa Shah pale nani Irani, ambao wote tunafahamu kuwa ulisimikwa huu utawala wa Shah pale Irani na kwa Marekani. Kwa hiyo ilionyesha kabisa kwamba Marekani mshirika wake mkuu alikuwa Irani na Irani pia alikuwa mshirika mkuu wa Marekani, kwa maana yale maendeleo ama viwanda ama ushirikiano ule ya China na Marekani ulitakiwa pia uwe Irani kwanza. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kama China ameingilia kati. Hiyo ni stori nyingine nayo pana sana. Leo nitaka tu nikujuze kidogo, tunyoshe baadhi ya mambo yawe sawa, kwamba watu wasiangalie kitu tu kwa ushabiki au kwa upande mmoja shilingi, kwa maana wote tunaona haya mataifa yote mawili Yote yana mchango kwa kiasi fulani kidunia, na tunaelewa ndio mataifa mawili super power, ambaye namba moja anajulikana ni Umarekani, namba mbili ni China. Lakini kuna baadhi wafuatiliaji ambao sisi deep deep, mimi kama mimi naweza nikakwambia huenda nani Mchina akawa namba moja, Marekani namba mbili. Lakini hiyo tena ni stori nyingine, lengo sio hilo. Mimi ninataka tu nipitie hapa kwamba kuweka sawa baadhi ya vitu. Kwa hiyo sasa nini kilifanyika? China aliingilia kati ama Marekani alikuja alimsaliti Mwirani na kwenda kuinvesti makampuni kule nchini China. Sasa leo tuishie hapa. Nafikiri kuna kipindi hivi soon kitakuja cha Nondo za Kijiweni. Tutajaribu kujikita sasa katika hapo nini Irani kilifanyika, badala ya maendeleo yale kuwa Irani, badala yake yakawa China. Kwa hiyo niweke sawa kwamba China na Marekani ni washirika wa zamani sana, na wote walikuwa adui yao mmoja ni Msovieti. Sasa kuna stori nyingine, Msovieti ambaye ni USSR, kwa maana ni baba wa USSR Urusi, tunaona kuna muungano mkubwa na China. Sasa tuangalie hapa kuna maswali mengi yanazaliwa. Je, sasa hivi Mchina anamchola Marekani kwa maana amehamia Sovieti ama amebezi Sovieti ambaye ni Russia, au Marekani anamchola Mchina? Kwa hiyo hapa pia kuna kizungumkuti. Kipindi hiki ninachokwambia cha miaka hiyo 1970, wote hawa China na Marekani walikuwa wakimhofia Msovieti. Sasa leo kitu tunachokiona naweza kusema Mchina kama ameingia miguu yote Soviet. Kwa hiyo nini kinaendelea? Hiyo pia ni mada nyingine pana. Niseme tu asanteni na kwaherini kwa leo, niishie hapa. Lakini makala hii ama mtazamo huu, nichukulie mtazamo, sio makala. Mtazamo huu unajenga maswali na pia unatengeneza unatuweka tayari kwa ajili ya vipindi vinavyokuja. Tuzame deep, kilifanyika nini mpaka Irani amekuja kuwa adui wa Marekani na kimefanyika nini mpaka China amekuja kuwa adui wa Marekani. Ehe, hiyo ni mada ambayo soon tukipata muda tutakuja tuijadili zaidi, lakini ni kwamba kuhusu hii safari ilikuwepo kabla ya kuanzishwa kwa vita vya Irani, lakini ilikuwa inastopishwa ama inahairishwa kwa sababu zilizokuwa mbalimbali, wenyewe wakizitoa wa Marekani, lakini hatimaye hivi juzi tu hapa ile ahadi ya Trump kwenda China imetimia. Kwa hiyo nitaka tu niweke hii sawa, wachambuzi wawe makini, wasienende tu kwa ushabiki. Kuna engo mbalimbali kuhusu China na Marekani na kuna historia mbalimbali kubwa kuhusu China na Marekani. Asanteni na kwaherini.